Bwana we, bonge la movie hii hapa inaitwa Last Man on the Earth, yani mtu wa mwisho katika dunia ama mtu wa mwisho katika ulimwengu. Huyu bwana dunia nzima alijihisi amebaki peke yake, lakini ilipofika siku moja alibahatika kukuta mwanamke ambaye wakawa wawili tu na wakajadiliana mengi, na mwisho wa siku wakasema basi sisi ndio Mungu ametuchagua, basi tuijaze dunia. Haya, stori inaanza hivi. Jamaa akiwa katika mizunguko yake anatembea tembea, huyu mwana anaitwa Phillips. Phillips katika dunia hii amebaki sehemu yake na sehemu nyingi ametembea bila kukutana na mtu yoyote katika ulimwengu. Yaani na kila sehemu alipopita Mr. Phillips aliweka alama na kujua hapa alipita, na mwisho wa siku alifika sehemu moja aliandika, bwana, kuna mtu anaishi katika mji huu. Alipoweka alama ile katika mji wake na akazamia hapo katika mji huo. Bwana, mji huo alikuwa anaishi vigogo, ni watu wale matajiri, yani ushuani ushuani watupu. Basi jamaa alikusanya mapicha yale yenye thamani kubwa na kiminyato, yani anacheza muundo wa Michael Jackson, akachukua lile mami kama la Egypt pale na akaliweka ndani ya meza yake akapamba pamba. Huyu jamaa alikuwa anapenda sana michoro na vitu vya thamani, yani vile vitu vya zamani. Na hapo anapofika usiku aliweka midoli yake na vitu vingine, basi akawa anapiga piga navyo story. Lakini siku moja akaona sio shida, humu chooni maji alipokuwa hamna, akakata chukua maji na mwisho wa siku aendelea kukata gugu kama kawaida. Na aliposhikwa na njaa, Mr. Phillips alikuwa ulizi, yani anaingia katika supermarket na bunduki, anawasha, anakusanya anachokitaka. Yani dunia nzima huyu jamaa alikuwa peke yake, vitabu vya X kama kawaida na michezo yake mingi ya ajabu. Lakini Mr. Phillips alikuwa hana sheria, na anaporudi nyumbani kama kawaida yake ilivyokuwa kawaida, anapiga stori na ile midori yake ambayo ameiweka. Na kunapokucha, ili madi kupoteza muda, alikuwa anacheza michezo yake ya ajabu kama hivyo, mara akachukua magari kayasukuma magari yameripuka. Basi kwake yeye ni bonge la furaha Mr. Phillips, kwa kuwa duniani hakuna tena sheria zaidi ya sheria yake yeye, na dunia nzima alibaki peke yake. Angalia nyumba ilivyokuwa, siku tano tu alizokaa hapa, nyumba imekuwa kama jalalani. Yaani mchizi muda wote anakula na kunywa pombe, yaani hapa mpaka swimming pool la pombe tupu kalitengeneza, yani analewa na kunywa hapo hapo. Yaani nyumbani kwake kukawa kuchafu, akaona isiwe shida chochote ya kiharibu, basi ikabidi aje kutengeneza swimming pool, ndo akafanya bafu lake la kukata gogo tena, na sio tena kule chooni, kwa sababu machupa mengi yamejaa. Na hapa na hao walikokuwa hapo ndo washikaji wake, yani hiyo mipira kaichora na anaiongelesha, wanangu, leo nani atakunywa bia nyingi, lakini mwisho wa siku bia anazinywa mwenyewe na kulala hapo hapo. Yani Mungu alimjalia yuko peke yake dunia nzima na anaongea peke yake, na anapokuwa na stress nyingi anafuata huyu mdoli wa mwanamke, anamwambia unajua nimechelewa kuja. Yani mdoli ulikuwa kama mpenzi wake. Yani jamaa akaanza kama kuchanganyikiwa, mixa kupiga mabusu, lakini mdoli mkono ulipachuka, akakasirika kwa sasa demu wangu vipi wewe? Mwisho wa siku andika bwana RIP Phillips, yani mwenyewe ameshakufa na angali bado ni mzima. Yani mchizi amedata mpaka amedata tena. Lakini siku moja akiwa anaendesha gari yake kwa kasi, hana lile wala lili, kuna kitu cha ajabu cha kushangaza amekiona, ikabidi asimamishe na kuangalia moshi juu na fuka, akajua siko peke yangu hapa, kuna mtu. Basi kwenda mpaka eneo lile la tukio, hakuamini alichokiona mbele ya macho yake. Alikuta moshi na chupi ya mwanamke au sidiria, na alipochukua ile sidiria hakuamini, na alipoinusa, jamaa mdadi mshidede mdida mkapata, akadondoka chini, yani akazimia, akakata moto. Na hapa akajihisi kama kuna mwanamke mrembo ambaye anamwangalia, shida yake nini kwa ndoto zake. Na mwanamke akaona kama anamlakisi jinsi alivyomisi, kumbe huku ndo kwanza anaminywa minywa ili mada apate kwa mkali. Kwa mama, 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 wewe nani? Anaambia tulia bwana, mimi nimekuona hapo umedondoka chini. Anambia angalia mwanaume ushajikojolea. Yani jamaa alipiga bao kabisa, ni maana nyege alizokuwa nazo sio za kitoto, yani ana uhangu sio wa kitoto, yani alikuwa ana uhangu sio wa kitoto, yani alijichafua boxer nguo zote. Ambia hapana, mimi ni mtu mwema. Dada akaona huyu jamaa kama hivi tu, yani sidiria tukajikojolea hivi. Akamshikia mguu wako, anambia bwana samahani, unajua nina muda mwingi sana sijawahi kuona vitu kama hivi, kwa hiyo nimejisikia kidogo utamu utamu kidogo, ndo maana hali hii imenitokea. Kwani wewe ni mtu mzuri? Anambia bwana, mimi ni mtu mzuri tu, na mimi ndo niliandika bango lili kama kuna mtu huko anaishi. Kwa bwana, Yani tusameane tu kwa kuingilia. Basi ikabidi dada Carol akubali kushusha bunduki yake na kuwa marafiki na kumkaribisha kahawa. Phillips alikunywa kahawa huku akicheka, na dada alimwambia kweli hata mimi niliona ile tangazo kwa muda mwingi, lakini nimekuta nimekaa hapa takriban wiki ya 5 sasa hivi sijamuona mtu, lakini nashukuru sana kupata kampani yako. Basi Phillips na Carol familia kama kidogo imetaka kuongezeka. Carol akamchukua nani Phillips akamchukua Carol mpaka nyumbani kwake kumuonyesha, na dada aisee, hii ndo nyumba yako jinsi ilivyo, nyumba kama dustbin. Akamuonyesha swimming pool la kunyea, akamuonyesha swimming pool la pombe, akamuonyesha sehemu ya kuogea na kuingiza ndani. Kwa dada haamini anachokiona. Vitabu vya ex, anaambia unajua tena nimemiss. Dada anacheka, anaambia nashukuru sana, lakini nimefarijika kukuona duniani, siko peke yangu, nimeona dunia hii tuko mimi na wewe. Basi hata Carol alijisikia raha na kumrudisha dada maeneo alipomkuta na kwenda kwake. Lakini asubuhi ilipofika, Carol alikuja moja kwa moja kwa Phillips na kuanza kufanya usafi. Na Phillips anamwambia bwana, kwa wakati mwingine utapokuja nyumbani kwangu inabidi utoe taarifa kama unakuja kufanya usafi. Dada akaona, yani nimekusaidia afu unaleta dharau, akamwaga tena. Anambia sasa inakuaje? Anambia wewe mtu gani unanongwa? Yani nimekufanyia usafi bado unaniletea dharau. Basi usafi utafanya mwenyewe. Basi wakachukuana taratibu na kwenda supermarket kwenda kuangalia labda mahitaji ya kula. Dada anamwambia sikiliza, naomba ile gari ulipaki vizuri. Anamwambia sasa unaambia gari lipaki vizuri na dunia nzima ndio hapa sehemu yetu tuko mimi na wewe tu. Sheria nani ambayo itatufunga? Anamwambia gari hapo umelipaki sehemu mbaya. Anamwambia vyovyote tutavyoishi au vyovyote tutavyokaa inabidi tukae kwa matakwa yetu sisi, sio matakwa ambayo alipita. Dada anamwambia hapana, kitu kama iko Phillips, inabidi uheshimu kanuni na sheria. Phillips akamwambia unijui, hem tulia kwanza. Basi Phillips akalipitisha gari moja kwa moja mpaka ndani ya supermarket na kufanya mambo yake. Aliporudi huku sasa kwenye pool table, anabidi masela yake amwambie jamani, nimekutana na dada mmoja, nilijua ni mrembo kama ambao alikuwa nadhania au nitampata mrembo kama alikuwa anamuota, nimempata dada ana sura mbaya hatari, yani hata sielewi. Basi anakunywa pombe na machizi wake anaendelea, lakini hapa dada alibeba vitu baadhi na kama vizawadi zawadi hivi anamletea mchizi. Alimkuta mchizi, bwana vipi? Unajua bwana niko zangu hapa na ikaka mazingira vizuri. Anambia najua sana, hakuna kinachoharibika, mimi na wewe tuko pamoja na nakukaribisha nyumbani, basi hata uje kuchukua chakula cha usiku. Mchizi anaambia unanikaribisha nyumbani nije kula chakula cha usiku? Anaambia njoo tu. Basi dada aliongea vitu vingi sana na kumtaka Phillips akae kama binadamu wa kawaida na si kuishi kama mnyama, lakini Phillips analiona yeye ndio hilo hilo ambalo analitaka yeye, maana kama mtu ambaye tayari amechanganyikiwa. Dada anamshauri heri, mchizi anaona kama anaonewa. Basi mchizi alikuja mpaka huku akaanza tena kukata gogo. Dada anamwambia, kwani usingeingia chooni tu uone aibu? Phillips anamwambia nimuone aibu nani? Na wakati niko mwenyewe mimi sijali wewe kama unaniona mimi, kwa sababu ni wewe tu ambao unaona, utaenda kumhadisia nani ulichokiona. Mimi nakunya nakata gogo kwa raha zangu, niache nikate gogo kwa raha zangu. Nikijisikia kukata gogo ndani nitakata, nikijisikia kukata gogo hapo kwenye swimming pool nitakata. Wewe shida yako ni kama anambia bwana, inabidi uishi kama binadamu, inabidi ujitambue, na ikiwezekana unioe kama unaweza, ili mradi tuishi kama mtu na mama. Akamwambia we ni kitu gani ambacho unakiongelea? We kula manyanya yako. Lakini alipokuja huku naye alifungua nyanya ambazo zilishatengenezwa zipo ndani, lakini alikuwa enjoy. Ilipofika usiku alienda nyumbani kwa Carol, akavamia bustani la Carol la nyanya zake akazigonga. Carol asubuhi ilipofika akamfuata Phillips akamwambia, umeenjoy kula nyanya zangu? Akamwambia nyanya zako zipi ambazo anazizungumzia? Akamwambia hizi hapa zinakusuta, mandevu yako kama umekausha, mtoto uchafu wako bwana. Jamaa hajasikia wala nini. Basi jamaa Phillips alimwambia bwana, kama unahitaji mambo hayo basi njoo nyumbani usiku mradi tupate kuongea. Mchizi ana uhamu, anataka kubutua demu na demu hataki kubutuliwa. Ikabidi amwambie bwana, mazoezi nakupa au masharti nakupa, nifanyie mpango nivutie maji katika bustani yangu mwagie, kwa sababu nyanya umekula nyingi. Kweli mchizi kamwaga mwagia nyanya pale, kamwaga mwagia. Usiku ndio ile dina ambayo jamaa dada alimwalika Phillips. Phillips hapa bado anataka mzigo yale kutokana na nyege zinamsumbua sana. Lakini dada anamwambia bwana, sawa, hata kama unataka mzigo, lakini mimi siko tayari kufanya mapenzi na wewe mpaka unioe. Nikuoe? Ujinga gani ambao unauzungumzia huo? Kama unaweza nioe, mradi nikupe unachokitaka. Kama hutaki baki na hamu zako na mimi nitabaki na kitumbua changu. Chizi kachana wa makavu alimwambia bwana wewe nani sasa hivi ndoa atashuhudia au ataambia Mungu yupo, ndio maana Mungu ametuacha mimi na wewe tuijaze hii dunia. Basi Phillips baada ya kuambiwa maneno yale akasikia, akapiga goti na akamwambia basi sawa, nimekubali kukuoa. Maana yake alikazakaza, mwisho wa siku ikabidi amkubalie mwanadada. Dada hakuamini alipomwona Phillips amepiga goti na kumwambia bwana, niko radhi sasa hivi kukuoa. Dada alifurahi kwa kuambiwa anataka kuolewa. Basi ikawa ni mwanzo wa safari yao ya mahusiano. Dada haamini kinachoendelea, dada akalukaluka. Lakini siku moja Ilipofika usiku, Phillips aliambiwa, bwana, usidi kuja nyumbani, tuweke mazingira vizuri. Na kweli walizidi kupiga mastori na kupanga mustakabali mzima wa siku yao ambao wataoana. Dada akaanza kujisikia amani kidogo, kwa maana sasa hivi amepata company na hata Phillips anajisikia raha sana kupata amani kutoka kwa Carlos. Basi Carlo alikuja huku supermarket na kufanya michezo ile Phillips, mara kuchukua tishu zile kuziweka na kuzitia moto. Ehe, lakini siku ilipofika kanisani, Phillips anakuja huku anaangalia kanisa limerembwa kwenye ndoto ya, kwenye nini, kwenye ndoa yao. Basi lakini hapa jamaa Phillips alikuwa amesahau kubeba pete za ndoa za kumwoa bibie. Bibie anamwambia hiyo pete uliokuja nayo iko wapi sasa, univeshe ili mradi maisha au ndoa iishe. Mchizi kahana pete. Bwana dada akaona huyu mchizi mzaa mwingi sana. Dada akajikataa bwana dada Karo. Phillips akabakia, mwanangu nimesahau. Akaja nyumbani kagonga mlango hajafunguliwa, akabidi apasue na kuingia ndani moja kwa moja. Akakuta dada alishaandaa mazingira yote ya harusi yao. Akaona da, aisee, kumbe mwana mama alikuwa yuko serious kiasi hiki. Akamwambia basi mtoto mzuri, usilie mtoto mzuri, inabidi uniambie basi twende kwenye duka la vito liko hapo mbele hapo, tukachukue pete nikuvalishe pete zote na zote. Basi kweli alirudi, wakavunja duka la vito na kuchukua pete jamaa Phillips na kumvalisha Carlo kwenye mkono wake wote. Na usiku huo mchizi alienjoy sana na kufurahia sana, maana alipata kitumbua cha moto ambacho hakina hata mchanga, kitumbua ambacho kilikosa kuliwa ndani ya muda wa miaka 25. Na alipofika asubuhi wakafanya ile michezo ambayo Phillips anaipenda, yani kuchoma choma moto. Na mwisho wa siku Phillips alimleta Carlo mpaka kwenye ule mdoli wake na kumwambia ndo mpenzi wangu alikuwa. Basi dada kwa wivu akachukua ule mdoli akautupa nje. Haya, lakini hapo anapotoka tu supermarket kuna ajali inapatikana. Phillips alitoka mbio akasema huu nani ambao tumemgonga? Kuna mtu mwingine zaidi yetu sisi wawili. Na kweli anatoka mdada mzuri ambaye watu wote walibaki katika staajabu. Lakini Carlos alitoka hapo akamkumbatia, lakini mchizi amebaki na mshangao kwa sababu yuko na kibibi na hapa amekuja mtoto mdogo ambaye saizi yake ambaye anaitwa Melissa. Melissa alimwambia nimekuja huku baada ya kuona lile tangazo pale ambalo mmeliweka kama kijiji hiki kina watu, lakini nashukuru sana kuwapata nyinyi kwa sababu napita wiki mbili nzima sikumuona mtu aina yoyote. Lakini dada Carlos nyuma anajielezea kwa Melissa, bwana, mimi na Phillips tumefunga ndoa tu wiki moja nyuma. Melissa akacheka sana, akamwambia aisee, mmekutana tu chapu kwa haraka, yani mpo fasta kishenzi. Ambia si unajua tena, lakini tumeoana kwa ajili ya kujaza dunia madi tusipate radhi ya Mungu. Basi dada akiwa anajielezea maneno mengi, Phillips akaona akamfungia kioo cha gari kule ndani madi asionekane na upuuzi wake wa sheko huko. Melissa baada ya kuingia kwa Phillips alikuta picha mbalimbali ambazo za histori za kale ambazo zimepita miaka hiyo na picha ambazo za zamani sana na michoro mingi kakuta. Carlo anamwambia basi twende nyumbani kwangu ukalale, na hata Phillips anamwambia bwana, baki hapa hapa nyumbani kwangu ulale. Kila mtu anataka nyumbani kwake kalale. Hawa wawili wameoana, lakini wameoana tu kwa sheria na kila mtu anakaa nyumbani kwake kwa sababu mchizi Phillips amezidi uchafu. Lakini baada hapa wawili wanawake wakakumbatiana, lakini jamaa kaona na mimi msinipite, naye akamkumbatia Melissa kwa nyuma. Haya, ilipofika mida mida ya usiku wakaalikana chakula, lakini leo Phillips ameona bora anyoe na amependeza sana, maana amerudi kama mtoto mdogo. Carlo alimbembeleza sana Phillips wale za kunyoa, na Phillips hakutaka kunyoa kwa sababu hakupendezwa na sura ya Carlo. Lakini alipomwona Melissa, Phillips aliona bora anyoe, na hapa kuna Melissa wanapiga stori za hapa na pale. Melissa anamwambia bwana, nashukuru sana kuwaona watu, na mimi hapa nilikuwa natamani sana kukutana na watu kama nyie, na sasa hivi nina vitu vingi ambavyo bado sijavipata. Ehe, na hata kama nilikuwa na mwanaume huko miaka miwili nyuma, lakini bahati mbaya siku zake za kuishi zimefika, alifariki. Kwa hata mimi mwenyewe natamani kuwa kama Carlo. Mchizi alimsindikiza demu kwa shingo upande, na hapa akakutana na huyu mke wake Bibi Carlo. Haya, mume wangu vipi? Naona ushaanza kuchizika na kudata katika penzi la Melissa. Anambia hapana, hakuna lolote wala Melissa hawezi kutupambisha sisi au mimi nikaanza. Haya, mtu mzima akajitetea pale, lakini ukweli kwamba alishaanza kumpenda, na usiku kwa mawenge yake anamuona Bibi Melissa amekuja. Basi lakini kwenda kumwangalia vizuri, anamwona mkeo yuko chooni alipiga kelele haha, na kutoka katika ndoto nzito, kumbe alikuwa anaota. Na hapa Melissa asubuhi amekuja kuwasalimia, lakini alianza kumsalimia huyu bwana Phillips. Phillips anakula nondo kwanza, anaweka mwili vizuri, na mwisho wa siku hapa Phillips alitoka kumwambia bwana Melissa, hii gari yako nakupa, hii ni zawadi yako nimekugea kwa sababu nilivunja gari yako ambayo umekuja nayo Mercedes Benz, kwa hiyo gari hapa itakusaidia. Lakini hapa Carlo amekuja anamwambia una muda wa kumnunulia gari Au kwenda kumtafutia gari Melissa, na wakati nimekwambia utengeneze mlango wangu zaidi ya siku 5 au 6, na wewe muda huo hauna. Dada kama kawivu fulani kimeanza kumwingia, akamwambia bwana sawa, mimi nitaenda kukutengenezea. Melissa ameingia ndani, wanamuonyesha ile albamu au picha ambayo kaichora mwenyewe kwa mkono wake ya harusi yao. Melissa alimwambia isee, wao ni nzuri, kumbe unajua kuchora kiasi? Akamwambia yeye najaribu jaribu tu kuchora. Haya, upande hapa Melissa na Carlo wanabadilishana mawazo, na upande hapa mchizi anatengeneza tengeneza ule mlango ambao aliambiwa akauzibe, na Melissa mtoto mzuri alikuja na kuanza kumpigisha pigisha story, bwana nashukuru sana kwa gari. Mchizi kila anachoambiwa na Melissa akawa tu mtu wa kuitikia na kusupport, yani kuona Melissa kama anachokiongea yani ni kiko right sana, kwa sababu inaonyesha Phillips ameshaanza tena kuzama kimapenzi kwa binti Melissa. Hapa Melissa wanagonga gonga mvinyo, wanakunywa kunywa, wanaongea vitu vingi, wanabadilishana mawazo, na dada akaonyesha hamu ya kwamba na yeye anahitaji kufanya mapenzi, na alimwambia nashindwa kufanya mapenzi na wewe kwa sababu wewe umeshaoa. Laiti kama ungekuwa huna ndoa basi na maana leo ningepata kitu kizuri sana kutoka kwako, ama ningeburudika. Jamani, na mimi Mungu anijalie nipate mwanaume wa kunioa. Mchizi Phillips baada ya kusikia vile akamwambia bwana, hamna shida, kwani nikimwacha sinaweza nikakuoa wewe? Ngoja nitoke hapa nikamwacha. Anambia kama utafanya hivyo itakuwa jambo zuri. Dada Melissa anaongea kwa sababu unajua mwanaume sasa hivi yuko peke yake, alafu wanawake ni wawili. Basi Phillips alitoka moja kwa moja mpaka kwa mkewe au mpenzi wake ambaye amekula ndoa mkataba, ili dada amchane makavu, lakini anafika huko anakuta dada ametengenezea shada, ametengenezea picha ile vizuri, picha yao ya harusi, na mchizi akaona ah, huyu hata nikimwambia hapa atajisikia vibaya. Lakini hapa tunaiona gari inaingia kwa spidi, inaonekana huyu naye ni mvulana ambaye yuko hai katika ulimwengu wa Jafu. Huyu ni nani na atakuwa nani? Oya wanangu, msisahau kusubscribe kupata mwendelezo unaokuja na kupata mambo mengi hapa hapa Tamu TV Recap Max. Chao, tukutane.